Nataka matokeo ili matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema. Tumebembelezana mno kwa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, tunabembelezana tu.
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi yetu, tuliahidi kuwaletea ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo mfululizo wa vipindi vya makampuni ama vikundi vya watu ama maeneo yaliyoweza kufanya tafiti kuhusiana na mbegu hizi za kisasa, na hasa baada ya zile tafiti na hawa jamaa kuweza kuvumbua madhara na uozo mkubwa uliokuwa nyuma ya mbegu hizi za kisasa, ambapo kwa Watanzania tunaendelea kuaminishwa na baadhi ya watu kwamba eti hizi mbegu ni salama. Leo tunaingia katika eneo la pili. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia tafiti zilizofanywa katika taifa la Uingereza kwa niaba ya nchi 28 za Umoja wa Ulaya. Leo tunaangazia tafiti zingine kubwa zilizofanywa chini ya Umoja wa Mataifa na zilizodhaminiwa na Benki ya Dunia. Kukuongezea makala haya, mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV na makazi yetu yako jijini London nchini Uingereza. Tunayafanya haya ni kwa sababu ya mapenzi ya bara letu la Afrika na taifa letu teule la Watanzania, maana hatuna nyumbani kwingine, hapo ndiyo nyumbani kwetu. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote wanaotuandikia kama Bwana Joseph. Tunaona Ababu, tunaona komenti zako, tunaona kila itwapo leo pale unapoandika. Lakini pia ni mshukuru sana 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 ndugu yetu mhariri wetu na mtaalamu wetu katika masuala haya ya kilimo Bwana Harid Mkali, anafanya kazi kubwa katika kuhakikisha anatusaidia na tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunapata Tanzania bila GMO, tunapata Tanzania salama, hasa kwa kufata kilimo chetu cha asili. Duniani mazao yanayotokana na kilimo cha asili yamekuwa ghali sana, hayapatikani kirahisi, na yote ni kwa sababu ya haya majanga ambayo tunayakaribisha wenyewe kwa uvivu wetu wa kufikiri, kwa uvivu wetu wa kufanya tafiti, kwa uvivu wetu wa kutaka kukaa na kuwasubiria wazungu wafanye kazi, wao wafanye utafiti, wao wafanye kila kitu, watuletee matokeo, sisi tufanye kazi ya kuwarubuni wa Tanzania na kuwadanganya. Hatuwezi kukubaliana na hili. Sasa basi, katika tafiti ambazo leo nitakwenda kuwapatia ni tafiti zilizofanywa na Umoja wa Mataifa. Tafiti hizi zilihusisha wataalam takriban 900. Wataalamu hawa walitoka nchi zisizopungua 110. Walifanya tafiti zao kulingana na zone, yani kulingana na maeneo. Lakini pia walichangia kwa kiwango kikubwa sana kufungua macho na masikio ya watu wote ulimwenguni kuhusiana na ubovu na uozo wa mbegu za kisasa. Tafiti hizi zilihusisha watu takriban 900. Katika watu 900, watu 400 walikuwa ni wanasayansi wabobezi katika masuala mbalimbali yakiwemo afya pamoja na kilimo. Lakini wale 500 walikuwa ni wataalam katika mambo mengine ya kilimo na hayo yanayofanana na swala hili zima la kilimo pia, lakini pia pamoja na afya. Tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2008 ule utafiti wao ulikamilika. Katika kukamilika kwa ule utafiti, wakakutana katika nchi ya Afrika ya Kusini, mji unaitwa Johannesburg, na hapa walitoa matokeo ya tafiti zao. Pia nataka ieleweke, zipo asasi nyingi ambazo zilizoshiriki. Kwa mfano, kulikuwa kuna hawa WHO, kulikuwa kuna FAO, kulikuwa kuna UNESCO, kulikuwa kuna wengi walishiriki. Kulikuwa kuna UNEP walikuwepo, UNDP walikuwepo na wengine, makampuni mengine mengi yalikuwepo, ndio wakafanikisha zoezi hili. Majibu yaliyotangazwa pale Afrika Kusini, hali wa Tanzania tukishiriki katika kusikia majibu yale kwamba mbegu za kisasa sio mbegu rafiki kwa binadamu, namba moja. Namba mbili, sio mbegu zenye mpango wa kuondoa baa la njaa duniani, wala sio mbegu zilizokuwa na mpango wa kuondoa umasikini duniani. Kwa maana nyingine, mbegu hizi si rafiki kwa matumizi ya binadamu. Nilizungumza katika kipindi kilichopita kutokana na tafiti zilizofanywa katika taifa la Uingereza, na nilitaja vile vyuo vilivyofanya tafiti kule Scotland, na tukayasema madhara. Sawa. Lakini pia tulisema matatizo mengine yaliyowakumba raia wa Kimarekani baada ya kuanza kutumia mbegu hizi za kisasa, ikiwemo ni pamoja na ongezeko la 600% la wagonjwa wa autism. Sasa nitatafuta Kiswahili chake ndugu zangu, naomba mniwie radhi. Sawa, kwa 600% yaliongezeka. Lakini moja ya ile athari kubwa ambayo mimi ninaizungumza hapa leo ni kufanya mataifa moja kwanza kuwa watumwa. Sisi Waswahili tuna msemo, adui yako muombe njaa. Mtu anapoweza kukutawala kwenye chakula, maana yake amekuweza. Hutoweza kufanya kitu, lazima ukamsujudia na kumpigia magoti. Sasa basi, hizi mbegu ndio huo mpango ziliokuwa nao. Kwa hiyo tatizo la kwanza kubwa ni haiondoi tatizo la njaa, ila linakuja kuongeza tatizo la kufanya watu kuwa watumwa. Sawa. Lakini tatizo jingine ambalo nilisema kule mwanzo ni kuhusiana na kuondoa uwezo wa kina mama na kina baba kutengeneza watoto. Unaweza kufanya tendo la ndoa kama kawaida, sawa, lakini mbegu zako hazitoweza kutengeneza mtoto. Kwa hiyo zinaandaa taifa la kesho kuwa wagumba na wengi wao kuwa matasa. Ndicho hicho ambacho kipo. Lakini pia ni kwamba uwezo wa chembe hai nyeupe, yani immune system zile, kukabiliana na magonjwa, yani hazitoweza kufanya kazi, zitasinyaa. Sasa na mambo mengine mengi hapo. Pia unapokuja kwenye ardhi yako, unapoweza kupanda zile mbegu, hauwezi tena kupanda mbegu zingine katika hiyo ardhi. Utatakiwa kuwa mtumwa miaka nenda miaka rudi. Na ninawaambia Watanzania kuweni makini, kwa sababu zao la kwanza la hizi mbegu kutokana na rutuba iliyokuwa katika ardhi, mara nyingi mpando wa kwanza unapopanda hizi mbegu mazao yake yanakuwa ni mazuri, lakini hayana afya kwa mlaji. Sasa lazima hili mlijue. Ila mazao yanayofuata ile rutuba yote inakuwa imechukuliwa na imeuawa kutokana na zile mbegu. Lazima hili mlijue Watanzania. Sasa nataka kuhitimisha. Mwaka 1963 yuko mtaalamu mmoja mzee sana sasa hivi alisema ifikapo mwaka 2009 mbegu hizi zitakuwa hazikamatiki tena, yani mbegu za kisasa. Sawa, yametimia, yametimia. Na ninachotaka kuuliza kwa wale wasomi ambao wanasomeshwa na serikali kwa fedha za walipa kodi, wanafanya haya mambo ya kupigia chapuo hizi mbegu za kisasa kwa faida ya kizazi cha nani? Je, wanafikiri na wanasoma miaka yote kwa kufanya jambo la miaka miwili mitatu alafu tule tufe, ama wanafanya kwa niaba ya vizazi vijavyo miaka 100 ijayo? Nina wasiwasi. Tuache kuwa wavivu wa kufikiri. Tuache kuwaza kusema kwamba eti kila kinacholetwa na mgeni Kwetu sisi ni msaada. Tukome tabia hiyo, haifai wa Tanzania, haifai kwa Tanzania wala haifai kwa Afrika. Magufuli ametuonyesha mfano that Tanzania tuko na pesa. Tanzania tukiamua kujituma tunaweza kuwa ni taifa moja la hatari sana. Hatuhitaji kuwa tegemezi. Bara la Afrika halihitaji kuwa tegemezi, linajiweza. Tuondokane na mentality ya kusema kwamba tafiti wafanye wao, sisi huku tuje kuwa ni sehemu ya majaribio. Tumeyashuhudia kwenye madawa. Kwa nini sisi wataalamu wetu msihangaike na kufanya hii kazi? Sasa acheni kudanganya Watanzania kwenye kilimo hiki cha kisasa.